Juma Ramadhani, mzee wa miaka 63, mkazi wa kitongoji hicho, ni miongoni mwa waathirika wa tukio la kushambuliwa na panga eneo la shingoni baada ya kugoma waganga hao wasiingie nyumbani kwake, tukio ambalo anaeleza kumtenganisha na ndugu zake wa karibu.
Ila mtu kama ana uwezo wa kusema kwamba yeye ni mtaalamu, anatoa hayo madudu, basi afanye vitu vyake, mimi nibebe nimpelekee pale alipo. Lakini kuingia ndani kwangu nitakuwa sikuridhika. Na atakayefanya hivyo basi mimi nitampeleka polisi. Sasa wakati nawaziwia, ikabidi ndio kijana huyo nani Idi Muhammad akachukua panga akanikata maeneo ya shingo hiyo. Mimi nikadondoka chini hapa hapo tulipo hapo chini. Ikabidi akarudia amu ya pili anikate panga. Nani nikapangua kwa kidole, naona alama ya kidole hiki. Panga imepita hapo chap.
Anasema licha ya mmoja wa waganga hao kukamatwa na jeshi la polisi, lakini aliachiwa huru na sasa anaendelea na zoezi hilo katika vijiji jirani vilivyopo katika kata ya Kibuko, huku akipokea vitisho kuwa watarejea katika kijiji chao.
Kwa kuwa uwezo wa pesa mdogo, ikabidi nikae nitulie. Lakini sasa hivi huyo kijana anaonekana hapo kijiji cha Kibuko, anaendesha kazi yake tena kama ile ile. Na hapa nilipo sasa hivi mimi sina raha. Wanaonitishia maisha wapo. Kiniambia bwana huyu mchawi. Kama tulikukata panga sasa hivi utapigwa na bisibisi.
Kadhia hiyo haikuishia tu katika familia ya mzee Juma pekee, bali hata wale waliokubali kufikiwa na waganga hao wakijikuta katika wakati mgumu baada ya kutuhumiwa kujihusisha na vitendo vya kishirikina, nao pia kutengwa na jamii.
Na pia kuna dadangu alikuwa anafanya biashara ya vitumbua, yeye ndio wa kwanza kutolewa hayo mapembe. Katolewa mapembe hayo, wakamwambia kwamba ana dudu ambalo linamsaidia kulima shamba. Na wakati huo huyo dadangu hata kulima kwenyewe hawezi. Hajawahi kwenda kusema alime labda shamba heka 1.5 au apate heka 1, hamna. Mpaka leo hii akisema afanye biashara ile watu wanamzomea, wanamwambia mwanga. Kila anakopita anaambiwa mwanga na mchawi.
Nimeona kwamba hao mambo waliokuja nayo ya kuvunja amani, kutenganisha maisha ya watu na maisha yao. Mpaka sasa ninavyosema, mpaka sasa hivi wale wenzetu walioingia kwenye nyumba yao mpaka wafanya hivyo, wameshatutenganisha, hatuelewani kabisa hapa hapa kitongojini kutokana na mambo kama hayo.
Sisi kitongoji cha Mbagalala hatupendi neno uchawi wala ushirikina, tunaangalia neno la Mungu tu. Kwa hiyo hatuwahitaji hawa waganga wa matapeli waingie tena kwenye mji wetu, waende kabisa huko walipotokea. Kwa hiyo tunaomba serikali mtusaidie ili swala lisiwepo tena.
Kwamba haya mambo kabla ya kutokea mauaji, kama yalitokea mapanga, watu wanajeruhiana tena kwenye kata yangu na kitongoji cha Mbagalala jirani, niombe OCD wetu, kamanda wa polisi kuliangalia hili kwa kina, kwa sababu kituo cha polisi wanajua na ndio waliomkamata na mganga, na mapanga yametokea nao wanajua.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema kuwa mtuhumiwa huyo alikamatwa na wanaendelea na uchunguzi, ambapo upelelezi utakapokamilika watafikishwa mahakamani.
Taarifa hizo zipo, lakini kwa sababu operation imechukua kipindi cha kuanzia mwezi Mei mwanzoni mpaka sasa hivi, lakini hicho ni kweli kwa operation iliyopita tulifanya huo msako na tuna matukio mengi tu ya kupatikana na nyara ambazo tumezikamata akiwemo huyo mganga wa kienyeji.
Kutoka Morogoro, Frank Kaundula, EATV.